Ladies and gentlemen, hope you are doing well wherever you are. I'm also doing excellent, and I'm sorry because I have been missing on this show of doing political analysis for the past 4 days consecutively, but I'm back to analyze, to show you how politics is in Kenya and how things are in this country. Before we proceed, if you are watching this video clip and you have not subscribed to our YouTube channel, Omokenya TV, I'm requesting you to subscribe by pressing the button of subscription that is down here, and remember to turn on the notification bell. Once you ring that bell that is against the subscription button, you will be notified automatically by YouTube the moment we upload a video clip every day. I'm humbled na Mungu akubariki unapoendelea kutazama content hii. And if you have 1, 2, 3 groups, WhatsApp groups, you can share this content. You can also share this content on your Facebook account so that we can support each other and grow together. Be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. I'm going to mix Swahili and English where possible and where due. What goes around comes around. Finally, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, has asked for forgiveness from Mama Ngina Kenyatta. Kuna wengi watajiuliza ninazungumzia nini? Naibu Rais wa Kenya wa sasa Rigathi Gachagua ameomba msamaha familia ya Kenyatta kupitia Mama Ngina Kenyatta. Mama Ngina Kenyatta ni mama ambaye ni mke wa rais wa kwanza katika taifa letu la Kenya, ambaye ni marehemu sasa kwa jina Jomo Kenyatta. Pia Mama Ngina ni mama wa aliyekuwa rais tena ambaye ni Uhuru Kenyatta, ambaye alistaafu mwaka wa 2022 baada ya kuwa rais for 2 terms in Kenya. Mumekuwa mkishuhudia, mkitazama vyombo vya habari, Rigathi Gachagua akizungumza vibaya kwa familia ya Kenyatta, haswa kuwatoa makosa kila wakati alipokuwa akisimama kuzungumza. Hata wakati wa kampeni za mwaka wa 2022 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa uliopita, Rigathi Gachagua na viongozi wengine katika muungano huo wa Kenya Kwanza ambao uliweza kuunda serikali, ni mengi walikuwa wakiyazungumza. Lakini penye imefika sasa, Rigathi Gachagua kwa niaba ya serikali ya Kenya Kwanza ameomba msamaha ili wakaweze kusamehewa na Mama Ngina na familia nzima ya Uhuru Kenyatta. Think before you do anything.
Because it might cost you. A man reaps what he sows. Kile ambacho unakipanda utakivuna. Ikiwa ulipanda mabaya, utayavuna. Ikiwa ulipanda mazuri, utayavuna pia. Actually, I remember it was in Nyeri, if I'm not wrong. There is a statement which GACHAGUA made in public. He said, Mama Ngina and the family of KENYATTA should surrender a half of the KENYATTA land estate to the Mau Mau and their children, which he claimed that it was grabbed. Alikuwa anasema nusu ya land estate ambayo inamilikiwa na familia ya KENYATTA inastahili ipeanwe kwa watoto wa Mau Mau, maana wajapata justice since 1963 when we had independence in Kenya. Rigathi, mumeona amekuwa akisema serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya hisa, ya shares. That's what I mean. Mumekuwa mkiona Rigathi GACHAGUA akisema baada ya kuapishwa kuingia afisini, ama serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia afisini, walipata hamna hela za maendeleo humu nchini, walipata empty coffers, huku akilaumu familia ya KENYATTA na kusema walikuwa wanashirikiana na Raila Odinga kuhakikisha Kenya haina hela. Hii leo Rigathi GACHAGUA alikuwa akizungumza kupitia Kameme TV. Alisema kwamba penye imefika anaomba Mama Ngina KENYATTA msamaha akaweze kumsamehe. I want to read a statement, even if he was speaking in Kikuyu. It has been translated. I want to read what he said this morning when he was on the show on Kameme TV. This is what Rigathi GACHAGUA said. I'm sorry for involving Mama Ngina KENYATTA in the last general elections politics. She is our mother. I therefore ask for forgiveness on behalf of our team for any inconvenience caused to her. I will never allow anyone to demean her or anyone from the region. According to my analysis now, this is my opinion I'm giving. Rigathi GACHAGUA has sensed danger ahead. One, GACHAGUA ameona kuna timu ambayo inaundwa katika eneo la Mount Kenya ama Mlima Kenya ukipenda, na hii timu inapinga yeye kuendelea kuwa katika uongozini. Ukiona Martha Karua, akina Jeremiah Kioni na wengine, kuna vile wameanza kuonekana na uzito fulani katika siasa za Mlima Kenya, na siasa hizi huenda zimuweke kando Rigathi GACHAGUA. Amerudi to normal senses, Akaona unity is the only option to unite Mount Kenya region in order to have bargaining power when it comes to political affairs. Sasa akiomba msamaha Mama Ngina Kenyatta ni njia moja ya kumfikia Uhuru Kenyatta. Na amekuwa akisema Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye aliweza kufanya kazi naye kwa miaka 17, ni miaka miwili tu walitofautiana kisiasa kwa sababu ya siasa ambazo zilipita mwaka 2022. My opinion, ameona huenda atawekwa nje. Ataunganisha jamii ya Mlima Kenya kivipi ili akaweze kusalia kuwa uongozini, maana watakuwa wanamtetea. In the next general elections, that's my point number 2, that is 2027, kuna vile rais wa Kenya William Samoei Arap Ruto alisema wamepitisha katika chama cha UDA kiti kile ambacho kitakuwa na hitaji la kuwa na naibu wake, ikiwa yule atasimama kama ni rais, kama ni mwanaume, naibu wake akuwe mama. Ikiwa ni mama atasimama kuwa rais, naibu wake anastahili kuwa mwanaume. Hilo hilo liendelee katika kiti cha ugavana. Hii inamaanisha nini? Ikiwa hiyo sheria itaendelea katika chama cha UDA, ikiwa rais wa sasa William Ruto anaenda kusimama to be re-elected as the president of this Republic of Kenya, it means his deputy atakuwa ni mama. Sasa Gachagua ameona ikiendelea hivi hatakuwa na nafasi ya kujitetea, lakini akiunganisha jamii ya Mlima Kenya watakuwa wanamtetea, wamwambie Rais Ruto akaweze kuendelea na yeye the way they started 2022 to finish their second term together. So Rigathi Gachagua is fighting for his space, how to unite Mount Kenya community in order to defend him politically. Na unajua mkiwa pamoja muko na sauti ya kusema. Mumekuwa mkiona Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge katika eneo bunge wakilishi la Kiharu, wengi wakipendekeza jina lake akaweze kuwa naibu rais wa William Samoei Ruto, ama ikiwa hatakuwa rais ama naibu wake, anapendekezwa kusimama kuwania kiti cha urais 2032. That means if Mount Kenya is going to support Ndindi Nyoro, it means Rigathi Gachagua, who is the current deputy president of the Republic of Kenya, hatakuwa na nafasi. Sasa msingi ni sasa akaweze kuunganisha ile jamii ya Mlima Kenya, na kuunganisha ile jamii ya Mlima Kenya, madhambi alifanya kwa familia ya Kenyatta ayatoe kwanza. Ndio maana ameomba msamaha. I want to finish by saying, before you do anything, before you make any decision, before you open your mouth to speak, think one word. What are the repercussions, the consequences before you make a decision in life? Let's meet in the next video. I'm requesting you to share this content to 1, 2, 3 WhatsApp groups you have in your phone and even on your Facebook account.
To grow together. Barikiwa sana. Ikiwa you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe and ring the bell. I'm requesting you to give this video a like. Namaliza nikisema, are you supporting the sentiment of Rigathi Gachagua kuomba msamaha Mama Ngina Kenyatta? Na je, familia ya Kenyatta imsamehe? Tukutane in the next video. Bye bye.